La makanisa ya Kenya. Mwingine hapa uniambie huyu anatoka wapi, eh?
Mhm.
One person nominated by the Kenya Conference of Catholic Bishops. Makasisi, baraza la makasisi wa Kikatoliki wa Kenya. Mkristo Muislamu huyo?
Mkristo moja kwa moja.
Haya, twende. Tumefika namba ngapi sasa?
Tuko namba 7.
Namba 7. Haya, twende namba 8. Mimi najua hapa Abu Muhammad anangojea Muislamu.
Mhm.
Amekuja sasa, anatajwa hapa.
Mhm.
Atateuliwa na nani huyu?
Naam.
One person nominated by a joint forum of Muslim umbrella religious organization comprising of Supreme Council of Kenya Muslims, the Council of Imams and Preachers of Kenya, and the Shia Ithna Ashari Jamaats.
Mhm. Mhm.
Kwa Kiswahili ili ipatikane vizuri, tasikia hapa maoni watu.
Mhm. Bila shaka.
Unajua tunawahamasisha watu wajue.
Sasa ni Muislamu mmoja anajulikana.
Muislamu mmoja huyu atateuliwa na taasisi ya mwavuli. Unakumbuka tulisema pale kuna kwa na taasisi kuu ambayo itakusanya kina nani?
Kuna mwavuli. Naam. Mhm.
Baraza Kuu la Waislamu, CIPK, najua ile baraza la maimamu na wahubiri wa Kenya, CIPK ile ya Sheikh Daur, eh?
La Waislamu. Mhm. Naam.
Halafu Shia Ithna Asheri wakiwa pamoja watoe watu wangapi? Mtu mmoja.
Mmoja.
Tuko na watu wangapi sasa hapo? Anza mwanzo kwenye hiyo.
Jamani, mmoja tu. Waislamu
Lakini tu wangapi sasa wote mpaka hapo sasa?
8.
8.
Mhm.
Tuna Muislamu ngapi?
Mmoja.
Wakristo wangapi?
7.
Wale wa moja kwa moja ni watatu.
Watatu kweli.
Evangelisti, NCCK, Catholic.
Mhm. Mhm.
Sawa? Hao ni direct, eh?
Hao ni direct.
Na hao wengine kuanzia mwenyekiti, Attorney General,
Mhm. Kuna uwezekano 90%
waziri kutoka Wizara ya Fedha, Wizara ya Usalama.
ya usalama ndani.
Twende.
Mhm.
Haya, bado tunaendelea, hatujamaliza.
Naam.
One person nominated by the Hindu Council of Kenya. Mtu mmoja ambaye atawakilisha baraza la Wahindu wa Kenya. Okay? Kwa hivyo sisi na Wahindu mtu pere moja moja.
Mhm. Mmoja. Naam.
Haya. Kisha kutakuwa na msajili, the Registrar of Religious Organization, msajili wa taasisi za kidini.
Mhm. Mhm.
Umesikiza hapo sasa?
Naam.
Na watakaa pale katika ofisi kwa muda wa miaka 3, japo wanaweza kuteuliwa mara ya pili. Sasa hiyo ndio kamati yetu, Commission on Religious Affairs. Sasa hapo Madina, kabla hatujatoa nafasi, nataka kurudi kwenye ripoti hapa.
Mhm. Kweli. Ripoti.
Tunajua ushasikia ile shida ya one person one shilling.
Naam.
Idadi ya watu ni muhimu sana kwa sababu rasilimali huwa zinafuata idadi.
Kweli. Mhm.
Sasa hebu tuangalie katika hii ripoti. Yes, nilikuwa nataka huu ukurasa kwa sababu tunasema tusiandike kwa mate na wino upo, na sio hamasa tu bila maandishi.
Mhm. Wino upo.
Leo nataka kuwasomea watu hapa kuangalia yaliyoandikwa hapo.
Mhm. Mhm.
Wakristo wamepewa direct 3 na indirect zingine 3 ama 4 indirect, eh?
Kweli. Mhm. Naam.
Haya, Wahindu wamepewa ngapi?
Moja.
Waislamu wamepewa ngapi?
Moja.
Sasa tuje katika idadi population kwa mujibu wa hii ripoti.
Naam.
Naingia katika ukurasa wa 5, inaitwa Kenya's Religious Demography, idadi ya watu wa Kenya kwa mujibu wa Kenya National Bureau of Statistics ya 2020, hesabu ya watu iliyotoka mwaka wa 2020, na itafanyika baada ya miaka 10 tena, nafikiri 2029 2030 ndio itafanyika tena.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa mujibu wa hii ambayo iko hapa, si nasoma na wewe ni shahidi yangu, mimi sitoi kichwani, nasoma hapa.
Naam. Kweli kweli. Naam.
Kenya population by religious affiliation, idadi ya Wakenya kwa idadi, kwa dini, kidini.
Aha. Naam. Aha.
Ya kwanza Christians ni milioni 40,379,000, ni asilimia 85. Weka tu asilimia 85, 85%, eh?
Tano kweli. Christian.
Waislamu milioni 5,152,000, asilimia 10.9.
10.9%.
Mhm.
Haya, tuje katika Hindus, wamewekwa hapa 60,000, asilimia 0.13, 0.13%.
Naam.
Okay? Kisha wale ambao hawana dini tunaambiwa ni 700,000, asilimia 1.6.
Mhm.
Wale ambao wanafuata dini za kitamaduni traditionalist 300,000, asilimia 0.6. Others wengine sasa hawajulikani, la ilaha ulai wala ilaha ulai, hawajulikani wako wapi, ni nusu milioni ambao ni asilimia 1.16.
Mhm. Naam. Nusu milioni.
Tayib, hapa lile ambalo nataka kulizingatia hapa, labda mimi nina hamasa za kidini sana. Tuchukulie kwanza mimi hiyo idadi iliyofanyika kuwa Waislamu ni milioni 5 mwaka wa 2020, 2020, ati tulikuwa sisi tunawakilisha asilimia 10 ya wananchi wa Kenya.
Naam. Mhm.
Sijui, lakini mimi ninaona labda tuko zaidi ya hapo, lakini hapana neno. Hayo ndio maandishi yaliyoko rasmi.
Kweli. Mhm. Naam.
Hapa pia inaonyesha Waislamu wengi hawakujiandikisha na ni makosa.
Kweli.
Inafaa tuwe tunajiandikisha, na kuna watu wengine watoka, hii ni bid'a hii, jamani, tunaishi.
Naam. Mm.
Mashaikh watuambie, je, kujiandikisha, kuchukua vitambulisho, watu wanapohesabiwa, sisi kujiandikisha ni makosa?
Si makosa.
Na mimi nasema hivi Madina, mimi si bahati mbaya nimezaliwa hapa Kenya, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na nina haki na nina majukumu.
Mhm. Naam. Naam. Mm.
I have rights and duties here.
Yeah.
Hii mambo ya kukaa nyuma nyuma ndio inakuja kuonyesha asilimia ambazo si sawa.
Mhm. Mitihani kama hiyo. Kweli.
Tayib, tuchukulie asilimia ilivyopo katika ripoti hii ya Shakahola, tuseme ni 10%.
Mhm. Naam.
Hindus ni 0.13%. Wao wana mtu mmoja katika hii tume, sisi tuna mtu mmoja.
Tuna mtu mmoja. Usawa umezingatiwa?
Ni haki. Sasa hapo mimi sisemi kitu, nitanyamazia hapo, lakini hiyo ndio tume.
Mhm. Mhm.
Nafikiri sasa tutafungua simu zetu, lakini kabla ya hapo tuangalie, ili mtu awe katika hiyo tume anafaa kuwa amehitimu nini.
Line za simu bila shaka. Mhm. Afikie. Mhm.
Kwanza awe, hajasema awe kiongozi wa kidini, lakini tunasema lazima awe ni mtu anajua dini.
Eh.
Hapo hakusema awe dini, wanasema tu awe ni Mkenya, awe na degree ya kuhusu mambo ya dini, taaluma katika mambo ya dini, okay?
Mhm.
Na pia awe na ana tajruba au uzoefu wa mambo ya dini zaidi ya miaka 15, na pia awe ametekeleza masharti yaliyoko katika sura ya 6 katika katiba yetu, leadership and integrity.
Mhm. Mhm.
Mtu awe na hizo sifa za uongozi.
Mhm. Sifa.
Sitaki kuendelea sana, nafikiri nitakomea hapa, lakini watu wamepata taswira ya tume inayopendekezwa.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm.
Kwanza tunataka watu watoe maoni yao. Ni muhimu kuwa na hiyo tume ambayo itakuwa inashughulikia masala ya usajili wa taasisi za kidini. Alafu je, majukumu yake mnavyoona ni sawa? Pili, tunaona vile kila dini itawakilishwa katika hiyo na ofisi za serikali. Kwa hivyo serikali imewakilishwa kupitia kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Masuala ya Ndani.
Bila shaka. Mhm.
Na tunaona pia makanisa yamehusishwa hapa, yatawakilishwa na taasisi tatu, okay?
Mhm.
Na kisha Waislamu, taasisi zote za Kiislamu watoe mtu mmoja, kisha Hindu Council watatoa mtu mmoja.
Mhm. Mtu mmoja. Watatu wa mtu mmoja.
Sisemi kitu, unaacha. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha.
Wacha tu. Bila shaka, shukran sana wakili, shukran sana wakili, umetufahamisha na natumai sote tumefahamu mswada uliopendekezwa na jopo kazi ambalo liliteuliwa kutathmini nini haswa kilijiri huko Shakahola.
Narudi kwako Madina.
Moja kwa moja ningependa nianze kupokea simu nambari zile zile 0727444454. IQRAFM, hello.
Shukran sana, shukran sana bint Khair, shukran sana Sheikh Ibrahim Lethome, ghafara Allahu liwalidayka
Ah, fine. Mhm. Naam. Mhm.
Amin ya Rabbi.
walaka walana jami'an,
Amin.
Amin.
amina thumma amin. Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin ibn Abdillah.
Amin.
Kwanza naanza ya mwanzo ile kuhusu ile wanawake.
Ama jukumu sijui maana ile mtoto na nini. Vile aliweka ndio sawa.
Naam.
Angalia, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Aya hii alishuka wakati al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Aya hii alishuka juu ya Ansar na Muhajirin Waislamu wakati hiyo ni Ansar na Muhajirin.
Naam.
Ndugu yangu Sheikh Ibrahim, ikiwa aya alishuka wakati hiyo, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu,
Naam.
Naam.
na hawa ndio Qurani inashuka na Jibril anashuka na alimwambiwa hivyo umma. Je, wakati wetu hivi sasa sisi hatufata Qur'ani, tufata Qur'ani wala tufata Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalamu. Kwa hivyo vile aliweka ndio sawa, na Madina tungewaumba wakati unasikia upande moja upande mwingine pia leteni, bila hivyo ni hatari. Hiyo nawacha hivyo.
Naam.
Kisha nikuje Shakahola. Shakahola, Sheikh Ibrahim, hii ni maoni yangu. Angalia, nafaa majivu ya sehemu yoyote washikwe, nafaa ndio na jeshi wanaosimamia usalama sehemu hiyo yote washikwe, si huyu bishop peke yake. Kama ukweli, kama ni haki iko na hawa yote washikwe, kwa sababu wao ndio wanasimamia sehemu hiyo.
Kweli.
Vipi aliwacha huyu? Vipi aliwacha huyu akaua zaidi ya watu 400? Vipi yani mambo hii pia anasema hivyo, kama kuna haki, kama kuna ukweli, wanaosimamia sehemu hiyo yote mali ya serikali ashikolete kotini. Hii ndio maoni yangu. Kuja kwa hili sisi nafaa vile alisema Sheikh Ibrahim kuwa hivyo, lakini ni maajabu hii, maanake hawa wanaozungumza hapo. Angalia Sheikh Ibrahim kabla hapo, juzi Jumamosi katika idaa hii ilikuwa mchango kuchangia Hafidhul Quran. Subhanallah. Na waliotoa pesa hata Wakristo walitoa pesa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru raia ya Kenya, Wakristo ya Kenya, watu wa ajabu walitoa pesa. Siko kwa Umar Abud, Mwenyezi Mungu abariki yeye na Kazungu lisiko. Na kwa sababu hiyo, jana mimi nilikaa na Muhammad wako, kuna mambo tumepanga, nafikiri utakuja kusikia kesho biidhnillahi taala, kwa kuleta uhusiano mzuri kati yetu, kati ya Waislamu na Wakristo. Manake Wakenya, Wakristo wa Kenya ni watu wazuri, kama alivyotaja wakati mwingine Bishop, wakati alitokea fujo hapo, vile alisema maneno alishangaza sana. Nafikiri kama ingekuwa Waislamu ingekuwa mambo ni mengine, lakini ndio hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hii tume ambapo Sheikh ametaja nafaa, lakini Waislamu nafaa kujitokeza, hasa wanaowakilisha Waislamu kama SUPKEM, kama NAMLEF, kama baraza ya imamu, nafaa kueleza Waislamu iko aina ngapi, nafaa kueleza ya kwamba sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, Waislamu wanaofuata Qurani na hadithi al-Mustafa, lazima nafaa ueleze. Kila moja tunachanganyisha tu, hapana. Sisi tuelezane, wale iko hapo na karibu na hawa, nafaa kueleza we ni moja yao, ni wakili, unajuana na hawa, sisi ni watu aina gani? Mwisho, wakati ya Moi, kuna wakati alikuwa anazungumza Islamu gani inatakikana katika Kenya hii. Kuna jamii alionyesha picha yao katika TV. Sisi hapana, maanake wale sisi tunaamini ya kwamba si Waislamu kisawasawa. Kwa hivyo tujitokeze, Islamu aina gani? Sisi watu hapana ishi na kufikiria na nadhani sisi ummatul Quran, Qurani anasema nini? Sisi ummatul Mustafa Muhammad, sunna yake anasema nini? Bila kugopa, bila kutaja wengine na mambo mbaya. Sisi nafaa kujidhihirisha namna hiyo ili wajulikane sisi ummatan wasatan, kama alivyosema wewe, Qurani ndio alisema.
Naam.
Sisi ndio nafaa kuwa katikati ya binadamu yote, kueleza hii ni sawa na hii si sawa kulingana na Qurani na hadithi al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wasalam. Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze biidhni taala, tuwe katika njia ya Qurani na sunnati al-Mustafa.
Amin.
Wa sallallahu ala al-habib Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Jazakallahu khairan Sheikh Abu Muhammad.
Naam. Bila shaka mpenzi wa msikilizaji, wakili, ningependa tupokee simu kadhaa alafu ndo kwa pamoja angalau uwajibu wote.
Ni sawa sawa kabisa. Naam. Naam, inshallah.
IQRAFM, hello.
Alaikum.
Waalaikum salam. Nasra.
Naam, assalamu alaikum tena, assalamu alaikum Sheikh Lithome.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasra, siku